Mwanamke ambaye ni mumama mwenye hana pesa hapaswi kuitwa mumama.
Aziz.
Hayo anaitwa
Huyo ni mama ama mokoro.
Mbona most of the lesbians wanakuwa madem tu warembo? Ushaiona lesbians sura mbaya?
Lakini mimi I don't advocate for gayism or lesbianism. I'm not judging personally, but
Lakini lesbianism tena ni better.
Yo guys, it's your guy Dante 001.
Hello, Selembo hapa. Tuko kwenye nyumba manze, tunataka kuzungumza. Hey, hey,
Yo, hello guys, it's your boy Nanyamboka Vibes. I'm Ken Zanita, the only virgin boy in East and Central Africa.
Faje, faje.
Virgin.
Vaji.
Fajo.
Ama wakipenda za tuitaje WABABA WATATU.
Wababa watatu.
Ni wa baba.
WABABA WATATU.
Na leo tuko na mbaba mtatu.
Huyo hapa. Anakaa mbaba kweli?
Baba mzima. Ndio.
By the way, si junior yule mko na ndevu hivi na msiniingilie sana.
Qualification ya kuwa mbaba unajua ni nini?
Ni nini?
Wewe according to ni nini?
Inches 1.
Bro, usharati.
Si umeuliza qualification, mimi najua.
Ehe, ehe.
Inches 1.
Mhm.
2 ID.
National ID. So nataka msharifika 18 years ni mbaba.
National ID. Hiyo ni unajua unaonyesha mbaba mgani?
Hapo sha fail. Ehe, 3.
Hizo ni zangu ID.
Eh.
3 mzazi. Hiyo ni kulingana na mimi. Mimi sijui nyinyi mnachukuliaje.
Okay. Kwa mbaba kwa mimi number one ni kuwa na ID.
1.
Number two ni kuwa na familia. Ukiwa unaitwa baba fulani. Nafikiri hiyo ndio kuitwa mbaba. Aha.
Hiyo ni qualities zako, qualifications zako.
Eh, eh, eh.
Acha tusikia 001.
Mnainsist sana hapa kwa ID. ID imefanya. Unajua mimi believe I'm
Si ID ni
Okay.
baba.
ID umefanyaje? Ushafikisha 18 years. Usha
But you are still youth. I guess title mbaba ni mtu ambaye anajua expenses. Yaani ndio uitwe mbaba lazima unagharamika mahali. Unaweza kuwa na mtoto na si unalea. The last topic tuliongelea deadbeat father.
hizo mic yako iko mbali. Sijui kama unajisikia.
Uniget? Kwa mbali?
Yaani iko mbali kiplani.
Hello?
Unajua pia qualifications za mbaba lazima mic iendane na wewe.
Bro, iko sawa. I'm audible. Iko sure.
You're audible. Sasa Dante, hey, yaani mtu ana spend ni mbaba.
So like
Just kuna watoto wana spend hapa nje.
eh.
Na si hajashika hata ID.
Watu watu
Not just spending, unagharamika, sio kujispendi, unaweza kuwa unajispoil wewe mwenyewe. Yaani kuna mtu kuna majukumu.
hapana.
Mimi
Unaona, kwa kuelewa kwangu, baba ni mtu ako na pesa. Eh?
Unaona sasa ameleta huyu
Hiyo sasa ni ya mademu. Hiyo ni ya mademu.
Kuwa mbaba, labda uko na familia na uko na 20 years,
Ehe. Ehe.
huyu.
lakini uko na pesa na uko na mpango ya kando.
Ehe. Ehe.
Hiyo tunaitanga kuwa mbaba.
Mbaba.
Eh, una pesa.
Ehe.
Eh. Maana
Unaona sasa hiyo ni view ingine. Unajua kuna baba, kuna mbaba,
uh-huh.
Yes.
na kuna mzee. Wewe ni mzee tu. Yaani you are circumcised, umepitisha miaka basi 18. You are a man, si ndio? Alafu mbaba ni hiyo title kama mumama. Mumamas. Unget?
Mhm, mhm,
So mbaba hawezi kuwa baba.
So Dante, Joselempo wewe unasema
Ah.
mhm.
ati mbaba ni mtu ako na pesa.
Of course.
So inaona ako na pesa ni mbaba kwa mwanaume.
Mbaba.
That's according to you.
According to me.
And not just money, pesa.
Eh. Kwani kuna tofauti ya money na pesa?
Kuna pesa na kuna pesa.
Eh. But then mshakutana na baba.
Sasa bro, M-Pesa balance yako ina rate ngapi?
Sahi? Nimeangalia ilikuwa kitu kama 73,000.
Tuweke kwa screen. Tuweke. Tuweke kwa screen. No.
Sasa mbona ni watu waone tu balance yako bana. But then wewe tumia Fuliza?
Fuliza. Tuache kwanza mambo na Fuliza. Tuenda tumalize topic yawa.
Ya wababa.
What is mbaba?
Mbaba tu ni msee tu amejiweza, msee.
Mbaba ni mtu ako na familia yake na ako na kadema anaweka huku nje.
Mhm.
Shie.
Eh.
Pesa mbaba. Alafu baba ni mzazi, baba mzazi ambaye ako na watoto, bibi na watoto hivyo na familia na nini.
Eh. Eh.
So ikipandishwa ni kama useme mama na mumamas.
Kuna kitu kingine unaweza kuwa mbaba wa 50 years but huna pesa.
Ni kweli?
Huyo sasa si mbaba.
Eh, huyo ni nani?
Huyo si mbaba.
Eh.
Sasa baba, yani baba. Si baba kinyozi baba.
Bro, unajua kuna kitu unaweza unapata wababas, wababa.
Unaona hiyo, unaona
Unapata mzee anapita kuna kitambi, watu ukimwona wanasema boss, huyo nani anapita?
Maana kuna kitambi lakini maybe hana pesa.
Huyu
Unapata kijana wa 23 years ama 20 years. Eh?
Huyu amejaji.
Eh.
So in short kitambi ni qualification nyingine ya kwa mbaba.
Sasa anamdanganya bwana.
Sasa twende kwa wababa sasa. Mko wababa sasa. Ndio tukaanza tena kwa nyingine.
WABABA watatu.
Eh.
Oh, yeah.
Noma.
Eh.
Noma, noma, noma.
Tuelewane tu hapo kwa wababa sasa.
Lakini mimi kulingana tu na vile tu nimewambia, mimi baba namba 1 lazima kuna inches.
Unajua sasa kwanza ndio msee amefail.
Alishafeli.
Mbaba hutumia do. Anakuliwa na mayouth. Yeye, okay, saizi unaona. Yeah, huyu anatumia do, mbaba anatumia do.
Eh.
Yeye anatumia pesa ku seduce them.
Eh.
Alafu mimi natumia inches. So mbaba sana inches. Hiyo kwanza
Of course. Ana.
Hapo ni kama nitagree na wewe kidogo.
hapo ndio umefail.
Hapo ulikuwa.
By the way, wababa wananga inches.
Hapo ndio umefail. Mbaba zaona inches. The moment nikisema nani?
Unajua siku moja utakuwa mbaba, chunga chunga isikulambe.
Mimi kama msichana wako lazima nikuweke bro.
Shit.
Lazima nimweke fiti. Lazima ni nini? Si one day one time. Lazima nikuwe mbaba za mdemu msichana wako.
Anyway, kuna hii harusi ya huyu designer fulani anaitwa
Your daughter.
Oh, Nation Boy.
Nation boy.
Nation Boy.
Akitengela suits.
Mliona hapo ma maids ni madem, ndio?
Yeah.
Eh bro. Kumbe huyu mdemu alishana kama nani?
Harusi mkoaje? Dem yake kweli? Nation wako na
Believe.
Ah, huyo basi okay, sijui ni mama, sijui ni dem, sijui ni sponsor whatever.
ni best yake, tuseme tu best yake.
Okay, tuseme ni best yake.
Eh.
Oh.
Anaitangwa nani?
Juu naonanga ni Mona Swift.
Kumbe dem anakuwa na haga hivyo.
Hey, I know you are smart.
Bro, you know I'm asthmatic. Kumbe dem anavaa madera kuficha.
So Mona Swift ako na matako.
Uliona kwa hiyo wedding wewe? Ama ulikuwa unaangalia juu?
Ami niko naangalia wanaume juu napenda vile wanaume wanavaa na mimi si gay.
Okay, kitu mimi nilidiscover
That's why nakwambia wewe ni shock.
kwa hiyo wedding ilikuwa like okay, ni wedding ya ma couples eh.
Yeah, by the way.
Eh.
Oh, pale is there sure.
Oh, kila mtu mwenye ako pale ni couple.
Eh. Uh-huh.
Kama una mpoa haukungekuweka
Eh.
Uko invite.
Yes, unaona Jennifer alikuwa na mpoa wake, Mwana alikuwa na mpoa wake.
Lakini kuna yenye niliona pale
Uh-huh.
Ai, mpoa Sanina alikuwa nani? Mwalimu.
Sanino by the way alikuwa pale. Mboa Sanino alikuwa nani?
Alikuwa mpoa Sanina alikuwa nani kwa hiyo list? Ehe.
Ah.
Hakuna.
Si couples.
Okay, tuseme Sanina basi alienda kama close friend wa Nation Boy. But most of them, to be honest, most of them walikuwa na couple.
Mhm.
So
Mkiangalia Nation Boy hivi anaweza kaa miaka ngapi? Ile guess, just a rough guess.
28 years.
28 years.
yeah, I was about to say that.
Hiyo si harusi, hiyo inaitwa, hiyo si harusi, si ndio?
Hiyo inafaa kuwa renew, inakuwa after umefanya wedding.
Ruracio, hiyo si ni ruracio kama inaitwaje?
Tena unaongea nini? Wedding unajua kuna ile ku renew wedding, ushafanya wedding.
Nope.
So yeye amefanya inaitwaje?
Eh?
Yeye amefanya inaitwa?
Ni renewal ya wedding.
Ashaifanya harusi?
Yaani kama ushafanya. Okay, unajua una judge according to age.
Asi age Z na age.
Eh? Eh.
Kwanza nataka kujua yeye alifanya ni harusi.
Hiyo ndio wedding.
Hiyo ni wedding.
Oh, alifanya unique kufanya both sides.
Okay.
Ndio alifanya tarehe 5 kwao nyumbani, tarehe 4, tarehe 5. No, tarehe 4. Tarehe 6 akafanya kwa kina dem. So alifanya mara mbili.
Okay, unajua sasa labda alifanya trad eh. Trad hakuna mambo na kanisa, mambo na pete.
Alafu unajua kuna wedding mara tatu.
So yeah. Yeah.
Hii yake ilikuwa
Yake ilikuwa trad.
Ya kwanza hii ya kwanza yenye maboy wamevaa white, madema wamevaa red.
Tuseme ya kwanza maybe alikuwa anapeleka sasa mahari.
Hiyo ni kama church.
si cha church.
Kuchukua msichana sasa.
Eh, kuchukua msichana alipeleka mahari, then kwao sasa ilikuwa tu kusherekea.
Hiyo ndo alienda kuchukua msichana. Sherehe tu.
But me I believe wedding kama ni ya Christian, unajua kuna kuwa na tradition, kuna Christian na kuna custom.
Hiyo sema.
Mhm. Eh.
Si ndio?
Yeah, huh?
Kuna ya kwenda kwa DC, si ndio?
Mhm.
Na kuna ya church. Kama ni ya church wangefanya church. Kama inaweza kuwa church wafanye home.
Ndio nilikwambia harusi ilikuwa
Mimi sikuona pastor pale.
Alafu
okay, ilikuwa trad, yani ile ya kawaida tu ya
oh, traditional.
Traditional.
Kwa hiyo ni jina traditional na shida na katikati.
Masai, traditional. Sasa useme trad na traditional.
Bro, kuwa youth ni ngumu saa zingine.
Buda.
Tatuonyesha mambo huku hivi.
Trad na traditional bwana.
Kila word unataka tu kushote.
Okay, walienda traditional.
But though check the lawa say, check the lawa say,
Unasikia tu trad, trad.
Eh.
hawezi refusha maneno, unasikia tu kama sasa Selempo trad.
Trad.
Ukimwambia tu yani kitu ile gari, yani amalizi maneno.
Ati trad.
So ilikuwa let's say wedding ya Nation Boy ilikuwa traditional.
Ilikuwa traditional.
Okay, alifanya hivi, akapeleka kwanza ile ng'ombe akalipa kitu yenye inalipwa, then sasa home ilikuwa sherehe. Eh, so hakuweka ile ya wedding, tunamtoa msichana huko tunampeleka huko pete, tutoke church tuende.
That Lakini hata nyinyi fanyeni harusi bwana tupate kitu ya kuongelea. Sasa sikia sasa mnaongelea wewe ndio. Si
Lakini under that niwaulize tu. Ifike point tumefanya harusi na dem, umelipa mahari nini nini, umevalishana pete, si ndio?
Eh.
Labda ama dem a cheat, acha niseme nitumie dem ama chalia cheat.
Do you call for a divorce ama you give it a second chance? Do you
Okay.
It happens.
bro ile process
Hata kuweka mambo na cheating. Mume date na dem. Okay, mumefanya wedding. Yaani hata tuseme mmefanya imekuwa kitu ambayo imekuwa aired mpaka ile station, tuseme Citizen.
serious na ni imekuwa public wedding. Yes.
Alafu mwakuja mkakaa kwa marriage for one year. Mkapata mmoja wenu ana nguvu za kiume.
But they no situation.
Yeah, because okay, tunasemanga biblically.
Wacha tukujibu. So umeuliza swali.
Sawa.
Eh, tulia bro. Uliza nyege.
Sasa ehe. Kenya Nation Boy alifanya, unajua wedding ya church inakuwa na sheria. Eh?
Ati imestop. Na suppress tena iendelee.
Umefinya.
Leo umefanya 20.
Alright. Kwa sababu wedding ya church iko hivi, mkiachana na mume wako huwa mmesign agreement.
Ehe. Eh. Ehe.
Like ni kama tu mimi naona kama ni mna sign contract.
Ni contract.
Juu mkiachana kama mlikuwa na watoto wanne, wewe mwanamke chukua wawili, mwanaume chukua wawili. But hii ya trad ni kitu yenye mkiachana.
Hata hakuna mahali mna signingi nini kwa Christian. Eh, nini ya church?
So mtu akicheat,
Hakuna mahali mna signingi kwa
Why? Kwani ile nini watu wana sign ile ni
unajua bado,
Hainanga option.
nini?
Msiwai nini. Unaona in church?
Eh.
Ndio nilikuwa naongelea mambo na kuwa na nguvu za kiume. In church haruhusiwi. Mkishaona anaambia kwa until death, yani until death. Unaona? Like hamruhusiwi. Iwe ya zai, iwe mwambata. Yani Christians hawaruhusu.
Divorce no. What about kuachana? Kuna tuachane?
Sasa ya kudivorce ndio nini ruhusu?
Lakini kama basi hiyo swali yangu mjanijibu.
Lakini kuna watu wengi wameoana kwa kanisa, kwa harusi ya pete na wanaachana.
Yes. Aya, ndo nauliza imefanyika, umefanya harusi jana.
Unanielewa?
Sawa, Selempo umefanya harusi jana.
Yaani anaona tu ni videos.
Ngoja tu, ngoja tu.
Hadi anachi.
Well, you believe umefanya harusi jana Selempo. Sawa, pale budget yako kwanza ya wedding church uliekelea hapo 2.5 million. Haya, pale traditional kuchukua msichana pale umeweka kitu kama 300 ama 500,000. Alafu next day demu yako ama wife yako umemarry, umekutana na ex wake, amempea hapo shot yake moja mbili shot mbili, game ilikuwa safi.
Safi.
Umempata tu red handed. What will you do? Utadu?
Like umempata amedinyana sio?
Acha tuseme hivyo waziwazi.
Haina shida.
Sawa, amedinyana, amecheat
Sema kucheat, eh?
Eh.
na ex wake na mmefanya harusi jana.
Kuna kucheat mara mingi, so tuweke tu open.
Iko hivi, umefanya
Haita kuwa amecheat, wameflirt.
bro, unasikia vile nasema Dante, wamekulana bro, na mmefanya harusi jana.
So ni kucheat gani? Wamedinyana, that is a word, si ndio? Eh, sawa.
Kwa hiyo harusi umetumia almost 3 million.
Continue.
So umewapata the next day na ex wake hapo, umempea mechi mbili safi yenye hata maybe umpeangi. Utadu? Uta divorce ama mtafanya nini?
Unajua there is one thing naweza assume ni okay tusidivorce, nimpatie second chance, sawa?
Shit.
But kuna kitu moja ita happen, like trust.
Itaisha.
Definitely. Okay, nakuwa but definitely sitakuwa in that girl. No, nitajipata what will happen next? Pia mimi nitacheat. Because nitakuwa namwangalia tu namuona msee hapana. Hata nikanusharati fulani like okay, nimekusamea but I don't forget.
Okay, unajua kuna kitu mwanaume hawezi sahau. Mwanamke kumcheat. Hata wewe sahau kwa maisha yake.
But in real sense,
Hata kama anakupenda, amekusamehe, but in real sense hiyo kitu inakuja tu kwa akili yake. Sasa huyu hata. So labda ngoja tunaweza sema labda nilikuwa na biashara zangu
nani ucheat sana?
Eh?
But hata Selempo utadu? Mimi nataka tu niambie kitu utadu.
Mimi kenye ningedu, okay, singemfukuza, singemgombanisha, ningemwacha tu, but hiyo trust.
Hiyo kweli.
So kumwacha si ni divorce?
Kumwacha sana.
Ni kama tu ni okay, tuseme tu ni kama tu ni tumeachana.
Yaani like umemsamea.
Aya, utaambiaje watu juu ya harusi bro mmefanya jana, umempata the next day amecheat.
Eh.
Okay, siwezi ambia mtu yoyote.
Bro, no, it's not all about watu.
Eh.
It's about me. Unaona ile anger issues? Okay, to be honest, nakwambia tu option ngapi tutafanyika hapo hivyo. Tamsamea but nitaanza cheating officially. Because one thing nitakuwa na kanao dem hivi kwa nyumba tukidiscuss anything, sitakuwa na unaona ile vile nimekuwa nikimview. Sitakuwa na mview kawaida.
Okay, kwangu unajua maybe labda nilikuwa na ka biashara nilikuwa nimefungua mahali, nilikuwa na kazi kama mahali nilikuwa nimeficha ficha, hiyo ingekuwa siri yangu. Lakini kwa relationship like okay, ni mke wangu nimemuoa, amenifanyia hivi, sitamwambia anything about me. Tutakuwa tunakaa kwa nyumba, nimekuja kwa nyumba, hey, hello.
But what is that now?
Sasa hiyo ni nini?
Hiyo ni nini?
Si ni divorce.
Hiyo ni divorce.
Sasa si ndio nimekwambia ni kama divorce, lakini si divorce ile direct. Juu watu watafikiriaje?
Aya, tu assume sasa si amefanya, ni wewe umefanya, amekupata.
Eh.
Anafaa react aje?
Lakini men, unajua tukwangi fair. Usiweke kwa situation hata sitaki kuimagine. But then men are never fair.
Eh, bro.
Mwanaume anaweza omba msamaha.
Eh,
Ukipatanga dem yako amekucheat hata na msee mmoja hivi na kuhitingi, like kuna feeling kabisa
si ndio kuna hiyo meme kwa walai.
umekosewa sana, lakini real sense wewe vitu unafanya.
So for wewe akikupata ni babe nisamehe.
Oh, that's why mimi nilikuwa nakwambia in short, badala ya kushinda tumekaa na dem na trust issues like simu trust. Mimi naimaliza.
So utapiga magoti, babe nisamehe.
No, oh, mimi ndio nimekosea sasa.
Eh.
I'll apologize, but at some point kuna makosa ambayo hata kuna makosa siwezi apologize not because I'm niko na ego ama pride.
Na utataka Mm.
Ninajua tu like I don't deserve kusamehewa. Depending na ile situation amenipata nayo. Mimi naweza walk out before tuachane. Mimi naweza jitoa. Because naona yenyewe nimekosea dem na hata despite ya yeye kunisamehe hawezi fanya nini? Hakuna tu vile atasahau kitu. So definitely hata interest, sitamwambia kitu interest. So si mimi najitoa. Yeah, so
By the way, away from that, siku hizi ukicheki like maGen Z siku hizi like ni kama tunapigania freedom. Siku hizi maGen Z wanajulikana kama freedom fighters. Alafu lakini shida inakuwa hapo kwa viongozi wao. Unapata wewe sasa umekuwa na group, maybe umekuwa group maybe 10 ama 50 people. Mumereject kitu ama mmeagree kitu, alafu ule leader wenyu ananunuliwa.
hapo na unajua ni pesa. Alafu one thing I like about that ni vile Gen Z siku hizi wamebond like hawana tribe. Yaani hawaangalii ni Mmasai, ni Mjaka, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkisii, hapana, like wamekuwa one thing. So unaambiwangu everywhere mahali kuna disadvantage lazima kuna advantage. Pia nini kuna disadvantage. Not because Gen Z tunakosea. Unajua kuna taking advantage ya place, tuseme sisi tuko kwa maandamano. Wewe Vini utaamka, ni watu wengine wako maandamano, wewe target yako kuna
Yeah. Vini ni nani? Kuna mtu anaitwa Vini hapa. Lakini huyu jamaa hallucinate. Unajua jamaa si unangi kama uko sawa. Mzee kuna vile amechizi. Sasa mimi naitwa na Nyamboka bro.
Kwani unaitwa?
Nanyambuka.
Hicho tu Vini.
Okay, jina ya mama.
Jina ya mama si lazima, lakini Vini ni nani sasa?
Sikia vile anakataa na nguvu, lakini watu wengine wanakuwa aje.
Okay, ID yako imeandikwa nani?
Selempo. Unajua wewe labda umejiita jina ya ID. Dante amejiita jina ya ID. Mimi jina ID ni Nanyamboka. East and Central Africa, the only virgin boy.
Hauna jina ingine?
Hiyo.
Nanyambuka kwa edi.
Lakini bro, hapa Narok kuna kijana fulani hapa anaitwa Sankei.
Mm.
Sijui kama mnamjua.
Ah, Sankei ya. Okay.
Eh bro, jamaa anasaidia vijana bana.
Ngoja, Sankei ni yule.
Upie wa Ndutu.
Oh, okay, jina ingine?
Huyu jamaa fulani nyeusi mrefu.
Kuna jina ingine anatumia.
America Junior.
America Junior. Ah,
AJ, AJ, AJ,
AJ.
eh.
AJ,
By the way, kuna AJ Foundation.
Eh,
AJ.
Sasa sijui mtu akitaka kuregister hiyo foundation ndio sijui mtu afanyaje. I think tunafaa tumuite hapa tuambie.
But that guy is real.
A very real. Isipokuwa tu kama
Mi naweza okay, si sifa like simsifu.
eh.
najua umsifu is very real, isipokuwa tu skin color yake ni hata kama ni mdark hivyo sana, jamani mreal.
That guy is real. Unaona? That guy is real.
Okay, kuna siku nimejua jamani mreli. Kuna siku tulikuwa na Lusha Award Carnival. Jamaa show up.
Au ana show up.
Alisaidia wana youth, alipata watu wengi walikuwa pale nje hawajalipa entrance fee ya kuingia. Alilipa na bado alisaidia hapo ndani. So, okay, mimi simjui sana lakini namuonaga anashinda na sijui na governor.
Kwa honest, msee ni mreal.
Yeah.
Unajua because you know for a governor, someone like governor ape PA kijana ka huyo, huyo
Kwanza kwa youth
Ah, bana.
kijana ni mtu mreal na ni mtu anajua kitu anafanya. Unajua mtu mzee, ukiona mtu mzee anafanya kazi na kijana, huyo kijana ni ako fit, anajua kitu
Mm. Mm.
ni smart hata upstairs to like ako fit.
anafanya, ni smart. Yaani maybe AJ ako 26 years lakini anafikiria kama mtu ako 60.
Eh, eh.
Anafikiria future.
Maana watu wanamfight but mu believe ni wivu like okay ni ile like hakuna unajua kuna mtu atakia mwingine success.
Watu wanamfight.
Yaani like kuna tu
Nasikia anaitwa Faruk wa Narok. Lakini ana characters.
mzee
Lakini Faruk ni mbaya hivyo sana. Ndio watu nasikianga oh Faruk ni mbaya nini.
pia pressure.
Nasikianga ni pia wa prezo sijui nini but ni tu kama msee wa karibu wa president.
Hata Faruk twende huyu America Junior.
American Junior.
Ah, jamaa ako sawa.
Jamaa ko bie.
Sijui mbona tunaenda mbali.
Ako bie. Usienda hata kuna Faruk. Twende uFaruk wetu hapa.
So jamaa sasa akitafuta kiti atapata.
Unajua kwa nini? Sisi watu wa Narok watu
It's not all about kiti. Unajua the bad thing with people, mtu anaonanga amepata ka fame ama like Amependwa na wasee, unaanza kupata kale ka peer pressure, unapata wasee na kupush utafute seat.
Ka limelight. Yes.
Bro, unajua?
Bro.
Unamalizanga ile jina bro, si kuwa na tamaa.
Oh, okay.
Kama mali unakulia unakula like unakula fit because I believe mali yako si yako sawa.
Yes. Chani kuwekelea hapo.
Ametusaidia. Amesaidia watu wangapi akiwa hapo? Hata as we speak, hizi stuff tunatumia tumetoa wapi?
By the way, AJ bana. American Junior, wherever you are, thank you for this.
Yep.
And you don't you believe like umse hatukuwaipatana before, ilikuwa one text message moja hivi.
We appreciate. Sasa Dande si umetoka Narok? Sisi watu wa Kajiado tungekuwa na mtu kama huyo mmoja tu mwenye anaweza sikiza youth, mwambie cheki, bro, iko hivi na hivi, mimi naitwa fulani, nafanya kazi, sina kamera, sina nini, sina nini, akusikize. Kajiado County tuko na hiyo shida. Ukweli wa Mungu.
Hamna youth, hamna kiongozi youth.
Like hatuna ule mtu anaweza sikiza aseme hawa watoto wamelia hapa wanataka hii na hii.
Si kuwasikiza.
Juu, by the
Yeah.
Me I do believe like wanakuanga si hata wasikizi.
way, ukiingilia
Unaona ile ku deliver.
Hawasikizi.
That's the problem. Juu I can tell you niliambia Vini just once.
Eh. Nzima.
Jaribu deal iko hapa hivi tu like hivi once tu like nini unaona ikajipa like ilikuwa tu.
Mkiongelea Kajiado, kuna huyu mzee fulani ametrend anaitwa Meseno. Kuna statement alisema ikaenda sana akisema, "You go get the fucking tattoo to get the fucking job." It was so deep.
In every joke kuna reality.
It was so deep. According to my understanding, nilifeel alikuwa anasema like lazima utoke from a certain clan ndo upate opportunity.
Ya job ya sure.
Sijui mlichukua hiyo statement is very deep. Nyinyi mlichukuliaje?
Ni deep, unajua yeah, maybe alisema out of joke ama out of yeah, but kwa mse ambaye
So wewe, according to understanding, una feel what was the message? Because when you're saying go get the fucking tattoo to get the fucking job.
You know, hata alisema.
Anamaanisha maybe like umse ama gavana wa nini amekuwa akiemploy certain people ambaye ni relatives peke yake, like kama wase from their home, yani watu ambao wako na, siwezi sema common language because we all wote ni Wamasai, but tuseme tu relatives like watu wao ndio amekuwa akinini peke yake.
Sasa unajua hiyo siku ndio mimi nimesikia huo msee akisema if you want to the job go have your
Fucking tattoo.
Sasa hapo ndio mimi nilielewa. Mimi nilikuwa nadhani hata Meseno ametoka Kajiado.
Mimi hata nikafikiria ni mtu, mimi nikafikiria hata ametoka sijui huko wapi huko.
Mimi nimedhani ametoka Kajiado North ama Kajiado. Sasa hapo ndio mimi nilianza kujua kajiuliza ubuda huyu mzee ametoka wapi? Ndio nikasikia ametoka huko Kikoni.
And he's very learned. Amekuwa huko out 15 years.
Hata out of tu vile anaongea like vile tu conversation yake na flow
Listen.
si ya kufake.
Bana.
Mse ako na knowledge.
Mzee, yeah.
So majamaa nyi mnafeelaje to the youths, like juu sasa ndio hii tunaelekea elections ile ya ukweli. Haya, tumeona ule kiongozi amefanya kazi, tumeona ule hajafanya kazi. Bro, unajua unaweza kuwa na kiongozi hayuko kwa ofisi but amepata opportunity kubwa kwa gava and is really helping his or her people.
Haumpendi but
So for example, mtu kama AJ, hebu enda Narok ulize tu ma youths.
Let me tell you, unaona AJ, si mimi ni wa Narok, si mimi nilikuwa Narok last time.
Uliza tu Narok youths. Yeah. Yeah.
Kama kuna mtu nilikuwa nachukia like damu yangu hainini ni Ntutu. Nimekuwa agent wa Kenta since day one tukianza campaign. But mimi siwezi nikakudanganya. Nothing, hakuna kitu siwezi nanikataza kupea nani kura. Because one, Ntutu anafanya job like yeah, the guy is working. Unajua sometimes it's not all about kujuana na msee ama neighbor ama ni what ana deliver nini, wewe una benefit nini out of the leadership.
It's not about kujuana na mtu. Yes.
So hizi mwenyewe tulimpea one text. Si ni ametoka hizi mic. So nini ingine tunatakanga? Like what do you want? Nini unataka?
So like when say tukiingia place ka Kajiado, tukianza pale na governor, tuko na Governor Lenku, tuko na deputy yake Moshisho, tuko na Senator Seki, na kuna ama MPs. Sijui mimi mna feel the key regime ya Kajiado, for Kajiado wamedeliver ama kuna certain leaders wamedeliver na kuna wale wamefail.
Okay, unaona maendeleo in Kajiado in terms of tuongee reality ni against interest ya politics kando, ni against interest ya Lenku kando, because most of the people ambao wanamjua vizuri nimekuwa die hard wa Lenku. But tukiweka hiyo interest yote kando, Kajiado kimaendeleo bado wako nyuma, like yeah, they are far.
So who will you blame?
They are far. Okay, definitely na blame Prezo wa Kajiado wa county ambaye ni governor. Unaona? Definitely nani mwingine anafaa kublame because yeye ndio roho, yeye ndio ile source.
You know, na distribute.
Definitely siwezi enda nika blame MCA na MCA anapata funds kutoka kwa governor. Siwezi nika blame MP na MP anapata funds kutoka kwa.
MP si anatoka direct kwa national government.
Lakini mimi naweza waambia kitu.
Uko sure?
Okay.
CDF inatoka wapi?
Kwa
Eh?
CDF inatoka wapi?
Nanyamboka.
Yes.
But si fund zote, si ni CDF peke yake.
Okay, so mshaongea. Tuende kuja sasa Kajiado County. Kutoka MCA mpaka governor. Mtu sisi tumeona kwetu anafanyia kazi ni MP peke yake. Maimai.
Wewe ni wakakuta mema, wewe ni wa East.
Maimai naye anachapa kazi.
So tuongee tu hata apart
Maimai anachapa kazi.
Eh?
Alafu
from mimi sijui kama anasikizana na governor ama
wasiposikizana wasisikizane, si kitu tunataka ni kazi.
maendeleo. Si tunataka maendeleo.
But see, at some point affect.
Alafu mimi kuna kitu naweza sema, sijui kama mtaona nimejudge some leaders. Mimi na feel ni poa pia leaders wengine wako exposed na life na places na countries. Unajua Maimai ni msanii, kwanza bibi yake ni mzungu. Unaona? Na kwa exposed, ametravel nje, si ndio?
Hiyo.
But kuna wenye bado wako exposed and they're delivering nothing.
Iji
Senator Onaro. Unajua mdomo ya Ledama is very sweet.
Ledama ana oversight vizuri. Mimi naona anafanya kazi.
Wacha nikwambie mdomo ya Ledama ni tamu kabisa.
But anafanya job, bro.
Bro, mimi nakwambia out of what I'm saying.
You
Ledama ni msee anauzia hadi mama yake maziwa.
Ai, uongo.
So if you are bitter like unaweza uzia mama yako maziwa, mimi utanisaidia aje?
Uongo.
I'm just hii si tuko live. Si tuko on camera. Usikate part. Wewe
Ati Ledama anauzia mamake maziwa.
Ledama huyu msee ni insider. Mdomo yake ni tamu. Na ndio ujue ni ukweli saizi yako wapi? Hebu kwambia Ledama in last election ya 2022 na sasa.
But anapiga job, anapiga oversight.
Ledama na Raila hawana tofauti, they are serving same thing.
But anapiga oversight. Narok oversight iko sawa.
Okay, niambie maendeleo. Unajua senator ni mtu ana voice sana.
Unajua ofisi ya senator Dante, sikiza tu.
Wewe nikuulize.
Ofisi ya senator si kazi yake si kuleta maendeleo kwa kaunti.
Kwa nini?
Kazi ya senator ni ku oversight kazi ya governor. Kusema governor alipewa pesa fulani na hajaleta. Hii kazi ilikuwa ifanyike haijafanyika. Si ati anafaa kuleta barabara ama maji, no.
So una feel like kama ko
Ako sawa, amekuwa akipiga kazi yake safi sana.
na mbona upendelee kuna place una oversight, okay, tuseme lifetime kutoka ingia kwa sita imekuwa kifight government.
Alikuwa amekuwa oversight governor, si kumfight.
Okay, the reason why natumia hiyo term, time wananchi walikuwa na nini Narok. Unajua naongea mimi ni mkulima, I'm from Narok. Juzi tu ndio kulikuwa na ile fights ya wakulima wakisema like wana find hard wamepanda ngano ama hizo chakula hizo zote like kudeliver ama wanapata ile interest yao wanapata ni kidogo kuliko ile mtu mwenye anaenda kuchukua nini. Time sisi kama wananchi ama sisi kama wakulima ambao tunalima tulitokea ku complain of that. Mbona alikuwa against us kama ana fight nini? You know, tuangalie vitu zinahappen kwa ground. So wananchi ndio walimfukuza barabara wakati wananchi walikuwa wanagoma. Mbona hakuja tu na brains kama Ntutu vile Ntutu alikuja akasimamisha wananchi akaongelesha vizuri akamwambia nipatieni one week.
Juu si governor.
Yes, si governor, but we as a leader pressure zingine unafaa kucheza chini. Huwezi ona si tuko bitter because si ndio tunagharamika expenses zetu, hizo expenses zote si ndio tunapitia.
Sawa, anyway, it is what it is. Wenye watapiga kura ni sisi. Just vote wisely and choose your leaders wisely. Away from that, tuingie kwenye music industry. Na leo Mbaba Mtatu ni msanii. Hebu kwanza nipige ile kale kangoma fulani ile.
Hiyo.
Kale ka fulani Selempo.
Ati hiyo.
Piga piga piga. Piga kaka inaitwa kapela.
Kapela.
Kidogo tu, guzia tu.
Yakaji na nyamboga eh.
Oye yai.
Selempo aiboru nini indodu enyorara ashira nikidol keji na Nyamboka vibe. Okay.
Selempo juko hapa ndani ya nyumba leo. Shida ya wasanii ni nini?
Ndo wakati hiyo.
Shida ya wasanii ni nini? Hatukati kitu.
Bro, acha
Shida ya wasanii ni nini?
shida ni mingi bro. Sasa tunakwambia.
Mbona? Shida ya wasanii ni nini? Hata ndani nikusaidie tukusikize vizuri.
Lazima tukupate.
Ukishinda kujibu nitajibu.
Dudu kwe.
Isema tuambie shida yenu ni nini ama ni
Shida ya wasanii ni nini? Na tuko na msanii mmoja hapa, Baba Mtatu. Selempo mwenyewe.
Mi sioni shida ya wasanii. Okay, ngoja siwafichi.
unawaficha
Chenye wasanii wame lack ni support tu. You know,
unity.
let's say support. Unity itakuja baadaye. Support yeah.
Support gani mnataka?
Tunataka support yote from government, yani kutoka governor nini nini nini, tunahitaji support maana
Gani? Mention. Kwa hii support. What's inclusive in the support? Just mention. Kuna maybe governor na Ojo unasema government. Nini?
Okay, like let's say kama msanii ako na album launch na nyimbo yake ameirecord, sema nyimbo 4 nataka kurecord, nataka kuilaunch sasa ikuwe official kwenye YouTube nini nini, hata nakosa ile support. Tunakuja hapa let's say Gen Z ndio wanakuja kusupport. Ma Gen Z ndio wanajitokeza. Wanatoa ile 200 yao, ama unapata Gen Z anakutolea 5,000 elfu nini.
Swali tunakuwa nayo, kwa nini viongozi wetu hawawezi support wasanii? Why? Na sisi, ngoja nimalize.
Unajua bro,
Na sisi wenyewe, okay, ekera dori kilikuwa hii. Sisi ni tuna ujumbe.
nakuget bro.
Selempo, tunakupata loud and clear.
Tunakupata. My question is this. Nakusupport, what are you doing? Like nini unafanya? Unajua?
Ina reflect.
Naimba?
Yeah, nini kenye unafanya na reflect.
Kwani?
Why should I support you?
Okay.
Unajua lazima kuwa unafanya something genuine. Kama tuseme jana vile nili approach huyo pia wa governor wa Narok.
Okay.
Tulimpatia.
Kitu anaona kitu inafanyika.
Yeah, sikiza. Acha nimalize. Utaongea. I know unataka hii support kabisa, but before upate support lazima ule utable, lazima tu table uniambie exactly what you are doing.
Tunajibishana hapa. Wacha. Hivyo. Ah, twende pole pole.
Yeah.
Kwani kuimba ni free? Naenda kurecord nyimbo na free. Video shoot ni free. Atuongee tu pole pole.
Asikiza. Asikiza jamaa vile
Sawa, wewe umeenda ukamwambia anaitwa Dande nafanya hii na hii.
Ngoja tumalize.
Mimi kama Selempo nakuja namwambia ni aje mheshimiwa, naitwa fulani.
Ngoja, sawa. Unajua msee, huyu msee anaiweka ni kama ni right yake.
It's not your right.
It's not your right. Si lazima nikusaidie.
Si lazima nikusupport.
Bro, niko na constituency.
Na mbona mmeniuliza hiyo swali basi?
Hata mimi.
Niko na constituency.
Mmeniuliza mnataka support gani nikawajibu.
Ati kurekodi wimbo ni bure. Kwani
Zi. Kwani producer atalalaje?
si bure, sawa, si bure.
Bro, ngoja.
Ati anauliza kama kurekodi wimbo ni bure. So you want to go to kurekodi ni right
Tuache hiyo topic ya support.
Mimi Selembo, mimi nafeel ungejibu hivi.
yako.
For the government ama for the leaders, at least wanafaa kufungua an established studio for the artist.
Haisaidii. Haisaidii.
Kwani
Bro, unafungua studio pale?
Huyu msee anataka cash ambayo itaingia kwa mfuko yake.
Hapana, sivyo. Twende pole pole.
aya, umefungua studio pale.
Tuelewane. Sasa umeniambia, nimeenda nimelia government na naimba naitwa fulani studio. Hiyo studio bado nataka mahali ya kulipiwa. Producer kwani kuja, okay, ni free. Producer atakuja ku record free.
Si ako under government payroll, bro.
Nani atasema? Kaunti gani?
Studio ni ya government.
Bro, anything that involves government,
Unaona? Bro,
Bro, hii
everything runs under government.
ngoja nikuuliza saizi.
ore dwere ngo, hii kilio tumelia tangu kitambo, tuache tu.
Nikuuliza saizi OC.
Tuache tu mambo na No, yeah, like tuache tu juu.
I know you are bitter. Kuna kitu exact najua
Tuache tu juu.
kuna kitu msichana anataka. Sikatai.
Unataka nini?
Okay bro, niko na event.
Na kuget.
Nimepanga event. Nimeku DM ama nimekutumia invitation card.
Yes.
Hi, iko hivi na hivi, am fulani, tuko na event siku fulani fulani, come support me.
Naweza nakwambia before ni kusupport, before ni respond.
Mimi okay, wacha nikwambie kitu moja nilifurahi. Faruk si Masai. Haelewi chenye naimba. But kwa ukarimu wake kuna five stars. Enda ulize aliwasupport na pesa ngapi?
So unaona tunafaa kujiquestion, wachana na Faruk. Watu ungekuwa unafaa kwa wewe ku approach ni the five stars kwa kuambia strategy ama language walitumia.
Hamna. Kwani niki approach mheshimiwa.
Nani amekwambia hakuna?
Sasa okay, mimi naitwa Selempo. Naimba hiyo muziki na hii na hii. Lazima tu umenisikia ama umesikia watoto wako wakiimba nyumba yangu.
Naweza kuwa sijakusikia.
Kwa nini?
Ati kwa nini?
Unajua kitu inafaa kwa hivi.
Haiwezekani.
Unajua ni test.
Unajua support mimi according to the support na government inafaa kutoa ma leaders nini, mimi vile naelewa wanafaa kuleta an established studio one.
Hakuna test. Mimi hapo kwa studio.
Sikiza tu one.
Kwa nini?
Two, wanafaa kuleta producer, a producer who is under the payroll of the county
Hakuna studio.
So, unajua na Nyaboka mimi nimekuget kabisa.
government ama the national government.
But kuna point msee, kuna kitu asemi. Because amesema statement yake ya kwanza ilikuwa kurekodi muziki si bure.
Juu
So definitely anataka asaidiwe kulipa hiyo muziki aache kuingia mfuko, right?
how?
Wewe ukakuja ukasema gava amefungua studio ambaye wale producers wataeka pale.
Okay. Let me answer you.
Nisikize.
This is the guy alimaanisha niseme hivyo. Mwenyewe alisema nilimuongelesha America Junior akamwambia iko hivi na iko fulani. The same same point nakuletea. Mimi ni msanii. I want your support. Give me that 50,000. Niende nirekodi nifanye video.
After umenielezea vizuri na nikaona what exactly unataka, give me.
Sasa niko na swali Selembo. Sasa wewe any song, ngoja, niko na swali Selembo.
Hey, support me with this. Wewe ulimapproach aje?
Una request ama una demand?
Sasa you every song that you'll be recording lazima utareach kiongozi. Every song utarecord tu ngoma, I have a song and record.
Hata sikuenda kwa rep.
I have a song and record.
Nyinyi ndio mmeleta story ya recording ya studio. Mimi nilikuwa kwa support.
Ndio nakwambia bro, unaona saizi si saizi mimi nili approach AJ nikamwambia tunataka mic.
I have this.
Imeisha.
Tunafanya hivi na hivi na hivi, imeisha. So kutoka hapo, si tukipata hizi mic definitely nataka hii mic ni invest kwake. Kutoka hapo ni mimi ni raise nini yangu ni
Sawa. Wacha nikujibu. Wacha, nilikuwa na event hapa kwa Pamdo. Nika raise the same same tu Kenya unasema. Nikalilia viongozi. Niko na event siku fulani ya Unity of Maa. Ni only one leader alishow up. Kato.
I'll show up in terms of money.
Money na support. Hata sauti yake kusema okay iko.
Unajua kuna kiongozi anaweza show up na akose kutoa pesa.
Kuna mwenye anakuambia sawa nimeona.
Hata kama kuna kiongozi alikuja kama ule nani?
So Selempo, you don't need their presence but you need their money.
No, not that.
Unajua kuna wana
What do you want?
What I want,
What is your interest here?
mentality pia sisi tuna mentality moja.
what chenye nahitaji
Ngoja, tuko na mentality moja mbaya. We think any politician akiwa kwa ofisi anakuwa tuna pesa tu.
Za kumwaga.
Anatoa anaokota ya kumwaga.
Imagine unaona MCA
No, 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 no. It doesn't work like that.
bro.
anakuanga na
Okay, wacha niwajibu. Okay. Bro, muziki ya Kimasai iko chini sana. In terms of money.
Sasa wewe uko chini because unajitusi.
Bro,
Niko chini. Wacha niseme wacha nikubali niko chini.
tuseme muziki ni mboka, si ndio? Ni biashara. Tuweke hivyo. Tusiseme ni talent because you no longer do it as a talent. Tusidanganyane.
Buda.
Tusidanganyane. Na Nyamboka tuongee ukweli.
Okay. Okay.
Hawa say they no longer doing music as a talent.
Yes.
Kata hapo, kata, kata, kata. Cut, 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 cut.
Wanaifanya kama mboka.
Aha.
Acha hiyo story. Tuache story ya wasanii.
Aya, tuache historia ya wasanii.
Si mambo na
Bado tuko kwa wasanii lakini
Nyinyi mko ni kama nyinyi mko bitter na wasanii.
tuko kwa wasanii na another way.
mimi siko bitter na wasanii.
Hatuko vita.
Mimi napenda I love your music Selempo.
Bro, I'm trying to
I love the Shouts songs. I love Mosopal songs. Nyi wote nawapenda. But mimi shida yangu inatokeanga wapi? Mbona nyinyi wasanii you don't invest in your music?
Yeah, so unaona investment.
Kama saa hii unajua mbona kiongozi wengine hawezi kusaidia tena? Pia kiongozi amekuja kufanya mimi na Nyamboka naimba.
Kwa mita.
Amenipea mita ama 2 million. But he reflect after one month ama one week nimekuja kwa kiongozi.
Awani kenye unakuletea. Unaitisha ingine.
Unajua kiongozi atashindwa.
Kwani unataka tuandike pale ulinisaidia ndio
Unajua saa hii kuna siku nilienda event. Si
Sio
reflect.
hapana, sikiza.
tunakusaidia, Selembo kuna kitu
Kuna siku nilienda event, kuna siku nilienda event, nilienda event ya Parashina, MP Parashina.
Nyuma.
Alikuja na do, alikuwa na youth empowerment. Akakam na pesa ya kupea wasee na hizi vitu za kushona nguo nini. And alisema kitu moja na nilishika hadi wa leo. Alisema kuna mimi sasa naweza kuja nikupe mita. Ukishindwa kutoka juu ya mawe ama ukishindwa kutoka kwa block, ni makosa ni yako, si ya mwanasiasa.
Kutoka kwa block ni hivyo. Yeah. Yeah.
Jukwani saa hii wewe Selempo, mimi Vini mimi na Nyamboka nimekuja nikakwambia, my guy, niko no unipe capital ya 200,000. Si niko ni common sense. Ni common hii 200,000 inafaa kuzaa izae izae.
Hakuna. Unajua mnachukulianga politicians kama another thing, like politician ni binadamu tu kama wewe. Na pia kila mtu huchoka.
Si bank.
Sisi mkalo niambie na Nyamboka nipatie soko.
Haiwezi.
Nikae kesho tena nimwambie nitumie 200 ya cabbage. Sasa niamke tena nimwambie kuna kitu nilikuwa nataka kubuy ama nataka kwenda mahali sina fare, nitumie. Ili hata nikupe idea ya business ama nikupe hiyo capital.
Hata away from that, tuache story ya wanasiasa. Selempo, because you are an artist, mbona wasanii wako na wivu with each other?
Sijui sasa. Tuache story ya wasanii.
That is the word na that's the one next.
Wasanii wako na wivu.
Wallahi, wewe story ya wasanii juu nimejaribu umeleta point.
Ah, tumetoka kwa wanasiasa. Sasa tunakuja kufocus na wasanii. Mimi ni msanii Selempo. Eh? Unanisikia?
Okay, sawa.
Nakuomba collabo. But ile wivu uko naye haikuruhusu. So unaniambia oh, acha nita create time. Hii time ulianza ku create January hadi next year bado una creating tu.
Mpaka
Sijui ni wivu gani, sijui msanii ana feeling ati ni kama nita hit ama nita blow.
Mi what? Umpite.
Mbona inakuanga hivyo Selempo manze? Mimi si hiyo kitu inanicha. Mbona iko hivyo?
Dande bojibu.
Mi feel like hawa wasanii unaona Dande mjibu hapo. Dande ashakuwa msanii. Nipe collab bro.
Lakini hebu wewe una feel aje Dante?
Mi na feel ni kitu fulani ambaye ni ka spirit because yani saizi mimi as a msanii Dante I sing gospel music. Assume. So Selempo amekuja akaniambia bro, napenda music yako vile unaimba furaha kila kitu like vocals kila kitu uko sawa. So mimi nilikuwa naomba unipatie collab. And then nianze kufeel like nikipewa msee collab ata hit ashine kufanya nini? Because hakuna kitu kingine asumbuanga wasanii. Anaona kama nikisupport msee atainuka. But unaona talent yako. Unaona mahali Mungu alikuwa amepanga ukulie.
Utakulia forever.
Hata sasa tukiingia kwa field tuseme tuko photographers tuko 1 million. Clients wangu ni 1 million.
Unajua mimi naonanga wasanii juu hata mimi ni mmoja wao. Chenye wasanii na waharibu wasanii ni wivu.
Sasa wivu ni kitu mbaya.
And that is a word.
Niseme tu wivu juu.
Wivu
Okay, na Nyamboka. Kitu sasa wasanii hupenda ukianguka.
sana.
Oh, that is hiyo ndio.
Unaanza kusikia bro, Selempo alisha. Usikie alisha jamaa.
Ah, maisha. Na nilikwambiaje gali?
Jamaa nilikwambiaje? Bro, kuna mimi wasanii naweza. Okay, msanii, so long as ushakuwa tu msanii, nyimbo yako hata moja mbili tatu inajulikana, hujaisha. Unaweza tu amua kesho uamke unaimba tu like Lex of Leken.
Basi.
Si Leken bado tu ni legend. Hata akiimba kesho nyimbo yake itasikika tu.
Ni kama mtu kama Nameless, mtu kama Nameless.
Si hata akiimba kesho. Si hata akiimba kesho.
Nameless.
Angalia mtu
Nicheze saizi.
Mtu kama Nameless.
kama Nameless.
Nicheze saizi ucheze.
Legend. Lakini bado
Huyu mtu anaweza enda 5 years arudi aimbe na aende tena 5 years.
Hata ukiweka sasa ngoma yake kwa nini?
Ya kitambo.
Aha.
Hata yule Ken mwenye unasema sasa ninge tu.
Mm.
Angalia sasa wimbo siku hizi zina trends. Zile za Kimasai za kitambo. Hizo za kina Leken kina unapata wimbo inaenda wanaona.
Eh. Kuna huyu mwingine si Nameless, kuna huyu mwingine.
Jua Kali.
Anaitwaje msee? Namjua jina yake. Me, I used to follow those artists. Ah, msee anaenda 5 years anakuja, anawatolea nyimbo yake, anaenda tena.
But point yangu ni mi na feel for artists, like for the ma artists,
Eh. Mm.
mwana wakisapotiana hii industry tutainua, itaenda juu sana. Watu waache wivu. Unajua mimi naambianga msee, if you want to live easy, be free and be straight. For example, mimi ni msanii. I'm an established artist. You're also an established artist. Si mimi sahi ndio nakulia mziki, that means it's business, ndio?
Yeah, ni mboka.
Nikifeel nilipe, si nende kuliko nikupime kama mtoto nikwambie Selempo, fanya aje ndio nipige collab ama verse, nipe 50 ta.
Mm. Mm. 50,000.
Inaisha hivyo roho safi. Kuliko wewe utaki kutaja pesa na bado atakuzungusha mtu kama mtoto.
Eh, si ni
Tuende tu straight kama it is business. Mimi kama sina nikwambie sina
Mm.
nilipe, haiwezi.
nisaidie.
Mm.
Alafu wewe uniambie siwezi kusaidia.
Haiwezi. Eh, ishe.
Sisi tuko kwa hii dunia, sisi tutapatana tu. Na inaisha hii.
Eh.
Kuliko uanze kubeba msanii ni kama ni kadudu kadogo.
Mm. Mm.
Na ni kama msasa imba. Hapana bitterness fulani.
Anajua ashawasoma wasanii so
Mimi nimekaa na wasanii. Nimekaa na wasanii na wengi wao wako na wivu sana.
Mm.
Na mbona wengi wao wana compete instead waangalie future, waangalie future. Umeona kitu kama Arbantone. I will talk about Arbantone hao vijana. Bro, hao vijana wako na unity.
Sana.
Na wanapeana mavasi, wanapeana mavasi.
Mhm.
Unaona?
Mm.
So me I think wasanii tu wakuwe na support na unity.
Na unity. Mm.
And that's all I think for today. And maybe tunaweza kafungia hapo ama anything else.
Yo iyo dudu kwe.
Hiyo.
Aha.
Anyway,
Hello.
Till next time, right?
till next time guys, this is Wababa Watatu na Nyamboka.
Mm.
I'm the only virgin boy in East and Central of your home.
Mm.
The new Mubaba.
And the new Mbaba.
Selempo the new mbabaz kwenye nyumba.
The guy Dande 001 ama wakipenda wanaweza tuitaje?
Wababa Watatu.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Wewe ni crazy.
It's a wrap.